Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninakupenda sana kabisa kwa dhati na ninakutakia amani ya Kristo Yesu. Siku ya leo Mungu anataka kutufundisha jambo linaloitwa siri ya kuchelewa. Siri ya kuchelewa. Ngoja tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tutasoma tena kwenye Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 tutasoma mstari wa 12 hadi ule wa 15. Neno la Bwana linasema, basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kwa miaka ile tuliona mabaya. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakuhimidi, ninakutukuza, ninanyenyekea mbele za uso wako Mungu, nikiomba ukatamalaki siku ya leo na saa hii katika kipindi hiki cha neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuachia nafasi ili unene na mioyo yetu Bwana, na ili mapenzi yako yaweze kutimia katika maisha yetu. Ninamwombea mtazamaji na msikilizaji huyu, nikiomba Bwana nguvu zako ziwe pamoja naye anaposikia ujumbe huu. Bwana, acha mabadiliko yaingie katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu ninakuomba na kushukuru, amen. Siri ya kuchelewa. Siri ni nini? Siri ni ukweli ambao umefichwa. Yaani ni kitu ambacho unatakiwa ukijue, ambacho ni cha kweli kabisa. Kinaweza kikawa kibaya au kinaweza kikawa kizuri, lakini wamekuficha kile kitu ili usiweze kukijua. Hiyo ndio inaitwa siri. Inaweza ikawa ni kitu fulani ambayo imefichwa eneo ambao wewe haujui. Kwa hiyo kwako ni siri, ukiuliza utasema haujui. Kwa kifupi naweza kusema siri ni kile kitu ambacho haujui basi. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa siri ya kuchelewa. Unajua watu wengi tunakuwa na maneno ya kujifariji, na ni vizuri sana kuwa na neno la faraja hata kwa ajili yako au kwa ajili ya mtu mwingine. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena furahi kabisa. Biblia inasema tushukuru Mungu kwa kila jambo, mema na mabaya ni amina. Biblia inasema kila jambo na wakati wake, ndiyo ni kweli. Lakini siri ambayo imefichwa katika kuchelewa, ndio maana naongelea siri ya kuchelewa, ni ile ambayo sasa mtu unaridhika na kile ambacho upo leo au na hali yako unayopitia leo, wakati sio hali ambayo ungepitia leo. Yaani uko kwenye level fulani, kwa mfano uko kama ni mwanafunzi, uko sekondari na miaka 30. Lakini kumbuka miaka 30 ni mtu ambaye kuna madaktari, kuna maengineer, kuna watu wakubwa ambao wana umri kama na wewe, lakini wameshafika level ya juu sana na wameshafanya mambo makubwa. Na wewe uko hapo na unajifariji kwamba Mungu anatenda kwa wakati wake. Kuna siri fulani ambayo imejificha hapo ili kwamba urizike na hapo ulipo, wakati sio nafasi yako. Nafasi yako ni ya juu zaidi kuliko hapo ulipo. Hasa siri fulani iko hapo ili ikutoe hapo na uweze kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Na ninaomba Mungu leo afungue fikra zako, afungue uelewa wako, na ninamsihi Roho Mtakatifu aweze kunipa lugha nyepesi kabisa ambayo itakuelewesha na itakufanya kabisa uamke na ufike pale ambapo unatakiwa kufika.
kwa wakati huu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunajifariji kwamba yote ni mema kwa wale wamtumainiayo Bwana. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Mungu anasema hivi, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Nimeweka mbele yako baraka na laana. Vyote Mungu ameviweka mbele yako. Lakini pia kikubwa sana Mungu anasema chagua uzima ili uishi wewe na uzao wako. Anakuambia chagua baraka ili ubarikiwe wewe na uzao wako. Lakini vyote viko pale, mabaya na mazuri, vyote vimeachiliwa kwa ajili yako. Ni wewe sasa kuchagua. Ni wewe sasa kujua wapi unaelekea. Bwana asifiwe. Wakati Daudi anaandika Zaburi anasema Bwana utufundishe kuzihesabu siku zetu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, ukishindwa kuzihesabu siku zako, ukishindwa kujua kwamba muda ambao umepita hauwezi kurudi, hautakuwa na bidii ya kujua kukomboa muda na kufanya vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwa ule muda. Haleluya. Utufundishe kuzihesabu siku zetu, unifundishe kuzihesabu siku zangu. Inamaanisha ya kwamba kila jambo ina wakati wake. Hiyo ni kweli na ni amina. Lakini sasa inatakiwa uelewe kitu gani unatakiwa ufanye kwa wakati gani. Ndio maana ya kusema Mungu akufundishe kuzihesabu siku zako, ili ujue kufanya kila kitu kwa wakati wake. Maisha ya mwanadamu ina vipindi vitatu. Ina kipindi cha asubuhi. Maisha ya mwanadamu ina kipindi cha mchana na ina kipindi cha jioni. Na kila kipindi ina muda ambao uko specific. Kipindi cha asubuhi kinaanza wakati unapozaliwa hadi miaka 30 kwa hali ya kawaida. Ni ile unazaliwa, umelelewa na wazazi wako, umeenda shule, umesoma primary, umesoma sekondari, umesoma mpaka chuo kikuu, yani mpaka umekuwa daktari, umepata ma PhD, umepata vyote, umemaliza. Yani ni kipindi cha maandalizi. Yani kati ya 0 mpaka miaka 30 ni kipindi ambacho unatakiwa umeshaandaa kila kitu, umeshasoma, umeshamaliza mambo yote yanayohusiana na maandalizi. Na kuanzia sasa pale miaka 30 mpaka miaka 60 ni kinaitwa kipindi cha mchana. Ni kipindi ambacho kinatakiwa uishi sasa. Ndio kipindi ambacho unatakiwa uoe kama ni kijana, uolewe katika kipindi hicho na hata kabla. Yani nikisema kipindi hicho, yani ikitangulia ni bora zaidi kuliko kuenda on time. Yani ukienda kabla, ukifanya kabla ni vizuri zaidi. Lakini sasa naongelea hiki kipindi cha mchana, ndio katika kipindi hiki inatakiwa ufanye kazi. Yaani ndio kipindi ambacho unatakiwa utengeneze historia ya maisha yako. Yaani tukujue wewe ni nani. Ndio kipindi ambacho natakiwa kama yani wewe ni mfanyabiashara ufanye biashara. Ndio kipindi natakiwa kama wewe ni mwanasiasa tukuelewe katika siasa. Sio umesha staafu, umeshakosa kazi za kufanya, una miaka 70 unataka yani umeshakosa cha kufanya ndio unaanza ingia kwenye siasa. Ndio maana watu wengine wanaendaga huko kutafuta hela sababu hawakujiandaa kwa muda, kwa kipindi cha mchana walipoteza muda. Na ninataka niongee na vijana ambao mnanitazama na kunisikiliza ya kwamba usicheze na ujana wako. Ujana wako ni muda wako wa kufanya maisha. Kuna msemo unasema kijana ambaye ana relax, yani kijana ambaye ameridhika ni pumbavu. Yani ni mpumbavu, hafai. Kijana ambaye anajikuta kwamba umeridhika sababu una kazi, unatumika labda benki, una ajira fulani, uko una gari, umefanya kakitu, umejenga kanyumba kamoja, yani chochote ambacho unaona kama umeridhika. Wewe kijana una miaka 30 mpaka 60, sio wakati wa kuridhika, ni wakati wa kufanya kazi kwa bidii. Yani kufanya vile kama vile utakufa kesho. Fanya kama vile hauna muda, maana muda tunaoishi, sikia ndugu yangu, hatuna muda mrefu hapa duniani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa ufanye kazi sana. Kwa hiyo wewe kijana ambaye una relax sababu umepata kazi, una relax sababu umesoma, una relax sababu ya ile level ambayo unayo pale, Elewa kwamba kuna wa vijana wadogo kuliko wewe wamefanya vitu vikubwa sana. Kuna tajiri mmoja kule Marekani alikuwa na miaka 17 alipotengeneza hii network, social network inaitwa Facebook. Miaka 17 alitengeneza kitu ambacho dunia nzima inatumia. Yaani hizi social network zote tunazotumia zote ni za ule, yani asilimia kubwa ni ya ule kijana, lakini alifanya hilo jambo akiwa na miaka 17. Aliingia kwenye listi ya matajiri duniani akiwa na miaka 17. Wewe kwa miaka yako ile ulionayo, kwa umri wako ulionao pale, umefanya kitu gani? Umetengeneza nini katika historia ya maisha yako? Yaani upo upo tu. Oh, Mungu akusaidie uelewe ya kwamba unachelewa na uzinduke, uanze kufanya vitu ambavyo yani uendane maisha yako, level yako ulionayo iendane na umri wako. Maana wadogo kuliko wewe wameshafanya makubwa sana kuliko wewe. Katika ujana, katika miaka yako ya ujana ndio muda wako wa kumtumikia Mungu mpendwa. Usifikirie kumtumikia Mungu ndio ni kukosa kazi. No, usifikirie kuokoka ujinga. Usifikirie kuokoka kwamba ni si hatujui kizungu sababu tunaokoka, sababu tunamtumikia Mungu. Hapana. Ni wakati wa kumtumikia Mungu. Biblia inasema mtumikie Mungu katika ujana wako. Ni vijana wana nguvu na nguvu za kumpiga shetani. Mzee hana nguvu za kumpiga shetani, hana nguvu za kukemea mapepo. Ni wakati wako wewe kijana unayenitazama wa kumtumikia Mungu. Ni wakati wako wa kumpa Yesu maisha yako. Usisubiri kesho. Kesho sio ya kwako. Kuna wengi waliahirisha appointment za kukutana na Yesu. Yesu aliwaita, waliahirisha na wamepotea, hawatapata tena hiyo chance. Wewe unayenitazama, elewa ya kwamba ni muda wako wa kumkomboa wakati na kumrudilia Yesu. Dunia hii inaharibika, dunia inaenda mwisho, dunia iko mwisho. Usifikiri kwamba kuna muda, usifikiri kwamba yani Yesu wakati wowote, yani hatujui siku wala saa. Unaweza nikawa naongea hivyo, lakini ukashtuka tu baada ya huu ujumbe, kama haujachukua hatua ya kumpa Yesu maisha yako, ndio akaja hivyo na ukabaki. Kwa hiyo kuwa makini sana na kitu kinaitwa muda. Usichelewe bwana, ndugu yangu, usichelewe kuokoka, usichelewe kumpa Yesu maisha, usisubiri kesho. Ukisikia neno la Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali, acha ingie, achia Yesu nafasi katika maisha yako. Mwingine ataniambia kijana, ujana ni wakati wa kuvunja mfupa. Hey, una watu wameimba nyimbo kabisa, ukiwa kijana vunja mifupa. Ndio, ni wakati wa kuvunja mifupa, lakini usije ukavunjika sasa mfupa. Wengine badala ya kuvunja mifupa wanavunjika sasa wao mifupa. Oh, Mungu akusaidie ndugu yangu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie tena, ninamsihi huyo Mungu. Na kipindi cha jioni sasa, ambacho ni kipindi cha tatu cha maisha ya mwanadamu, ndio kile kipindi cha uzee, na ndio miaka 60 kuendelea mpaka kule 100 kwa kadri ambavyo Mungu atakujalia uzima. Ni kipindi ambacho sasa kati ya hii miaka 30 hadi 60 umefanya kazi, umeinvest, umewekeza, umeshaandaa maisha, umeshaandaa kila kitu. Ni kipindi sasa cha kula, yani ni kipindi cha kula maisha. Ndio unaenda kuikaa kule, umeshajenga apartment zako mbali kijijini, umeenda kukaa huko na ng'ombe zako unafuga, una punda wako unacheza pale, unafanya mazoezi ya mwili, una garden zako pale. Yani ni kipindi ambacho una relax na maisha. Hiyo ni muda wa jioni, ni kwamba ufanye, ni wakati wako wa kupumzika, ni wakati wako wa kurelax, ni wakati wako wa kula maisha. Ni wakati ambao umestaafu, yani yani wajukuu unawaitaita tu, wajukuu zangu likizo mje huku, mje mle, mje mfurahi. Ndio babu anaitwa, anatakiwa hivyo kuishi maisha hayo, kwamba umekaa vizuri, una relax na maisha yako, sio muda wa kuanza kufikiria. Na mimi leo ninaomba neema ya Bwana ipitayo akili za wanadamu ikakutane na maisha yako. Inawezekana umechelewa kabisa. Inawezekana kabisa kuna vitu ambavyo haujui kama utavifanya namna gani. Haujui hata kama siku utakufa, yani utazikwa wapi. Inawezekana kabisa, lakini neema ya urejesho, wakati wako ulioliwa, wakati ambao ulipoteza haukufanya vitu vya maana, muda wako ulioteseka, uliofanya kazi haukufanya, haukuweza kuinvest, Mungu wa urejesho yuko tayari kukurejeshea chochote kilichopotea, chochote kilichoharibika, yuko tayari kukurejeshea. Lakini ni wewe kwanza kukubali na kutambua kwamba Bwana, kweli nimeshafeli, na wewe tu ndio wa kuniwezesha. Ni wewe kukubali na Mungu atakurejeshea vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ya kuchelewa. Nimesema ya kwamba usiridhike na hali ulio nayo. Jua ya kwamba kuna watu ambao walijibiwa, wameshajibiwa zamani, Mungu ameshaachilia majibu, lakini hawajafunguka macho tu kuona kwamba hapa Mungu ameshanijibu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie uwe kwa muda na kwa wakati mahali ambapo unatakiwa uwepo, mahali ambapo unatakiwa kuwa. Kama unatakiwa kuwa shule wakati huu, Mungu akupe neema ya kuwa shuleni. Kama unatakiwa uwe mfanyabiashara mkubwa sana kwa miaka yako na kwa umri wako, Mungu akupe neema ya kufikia hapo ambapo unatakiwa ukua kwa saa hii na kwa muda huu naongea. Mungu akujalie hiyo neema. Lakini kile kikubwa sana ni wewe sasa kutafakari maisha yako. Uko wapi na unatakiwa kuwa wapi? Lakini siri kubwa ya kufikia mahali ambapo unatakiwa kuwa ni katika Yesu Kristo. Ni katika Yesu Kristo. Yeye ambaye amesema yuko tayari kukurejeshea vyote vilivyoharibika, vyote vilivyopotea, vyote vilivyoenda vibaya kwenye maisha yako. Inawezekana umepoteza hata ujana wako, umeharibu maisha yako katika ujana, umefanya vitu ambavyo vibaya vibaya na hauna tena tumaini lolote. Yesu wa urejesho yuko tayari kukurejeshea vyote vilivyopotea. Inawezekana umepata hata ukimwi ninavyoongea na wewe hapo, sababu ulienda ulichezesha mwili wako, ulifanya zinaa ikakusababishia magonjwa. Ninakwambia Yesu wa urejesho yuko siku ya leo kukurejeshea afya yako. Inawezekana umekata tamaa, nina miaka 40, nina miaka 50 sijaolewa. Sikia, Mungu atamleta mume wako karibu. Mungu atamleta kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana wewe ni mama umesema miaka imeenda sana sijazaa, sijafanikiwa. Sikia, kina Ana walizaa wakiwa watu wazima, Sara alizaa akiwa bibi mkongwe. Inawezekana hata kwako katika jina la Yesu. Na mimi ninamuita Mungu sasa na nguvu zake. Hapo ulipo kaa vizuri, sababu nguvu za Mungu ziko sasa zimeachiliwa, zitembelee maisha yako. Vyovyote vilivyoharibika kwenye maisha yako, inawezekana ni magonjwa yameharibu maisha yako, umeona kabisa giza huko mbele, umeona future yako haipo tena yenye tumaini. Nikwambie tumaini lipo kwa Yesu. Inawezekana ni ugonjwa fulani ambao basi madaktari wameshakwambia tu utakufa, na kuambia hutakufa, lakini utaishi na utashuhudia makuu ya Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Ungana nami katika maombi haya. Na kikubwa sana, kama hujampa Yesu maisha yako, ni wakati huu sasa. Yesu anakuita ili atengeneze maisha yako. Yesu anakuhitaji ili arejeshe vilivyopotea. Yesu anakuhitaji ili arudishe uzima ndani yako, arudishe afya ndani yako. Lakini anahitaji kwanza aingie ndani ya roho yako, akae, aongoze, atawale maisha yako. Ndicho Yesu anachokihitaji kwako siku ya leo. Ninakusihi ndugu yangu, ufungue moyo wako. Inawezekana kabisa uliacha njia ya Bwana, ukasema umechoka. Ulikuwa kabisa Mkristo mzuri, lakini ukarudi nyuma. Ninakusihi siku ya leo uweze kumrudia huyu Yesu. Vyovyote yuko tayari kukupokea, yuko tayari, yuko tayari huyu Yesu. Mpokee siku ya leo na utaifanya haya maombi haya baada yangu, na Yesu wa huruma ataingia kwako leo, na baadaye nitakuombea nguvu za urejesho zitaingia ndani ya maisha yako. Kama unakubali Yesu siku ya leo, unakubali tena upya kwamba aingie kwenye maisha yako, rudi maombi haya baada yangu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante maana umeniita tena leo, na mimi nimekubali wito wako, nimekubali sauti yako, nimekupokea na kupokea Yesu. Karibu uingie rohoni mwangu, uingie kwenye maisha yangu, ukawe tena kiongozi, ukawe Bwana na mfalme, na utawale katika maisha yangu. Ninakataa maisha yote mabaya, ninakataa maisha ya dhambi. Shetani, ninakukataa, sitarudi tena kwako. Mimi sio wa kwako shetani, mimi ni wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tulia sasa nikuombee. Baba, asante maana wewe ni mwema kila siku. Asante maana umetuongelesha leo Bwana kuhusu muda na siri iliyofichwa kwenye muda. Ninakuomba sasa Yesu wa urejesho. Inawezekana mtazamaji huyu amekata tamaa sababu amepoteza vitu alivyokuwa navyo.
Inawezekana Bwana amekata tamaa sababu amepoteza afya yake, amepata magonjwa ambayo hayawezi kupona tena. Inawezekana Bwana ameendesha maisha yake na amefanya vitu vimemsababishia hasara ambayo amehisi ya kwamba hatawahi tena kupata faida. Wewe Mungu wa urejesho, Mungu wa mbingu, Mungu ambaye unatawala popote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe ambaye Bwana unaleta kitu ambacho hakipo unakifanya kipo kiwepo, Bwana ninakuita sasa katika maisha ya ndugu huyu anayenitazama na kunisikiliza. Ninaomba Bwana, chochote kilichopotea ndani ya maisha yake, inawezekana yuko kwenye umri wa kustafu lakini hajaona mwelekeo wowote ataishi namna gani baada ya kustafu. Inawezekana Bwana yuko kwenye mazingira amepoteza vitu vyovyote, amefilisika biashara zake na hana tena tumaini. Lakini Bwana wewe umesema mwenyewe ya kwamba utarejesha vyote vilivyoliwa, vyovyote vilivyoharibika, vyovyote vilivyopotea. Mungu, ninaita sasa hizo nguvu za urejesho kwenye maisha ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea huyu ambaye ni mgonjwa, Mungu karejeshe afya yake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe magonjwa sasa nisikie, mahali pako sio katika mwili huu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka kwenye mwili huu na umwache huru. Huyu ni mkombolewa wa Kristo. Mwili huu sio nafasi yako wewe magonjwa. Toka, toka, haijalishi jina lako. Wewe ukimwi toka, wewe kansa toka, wewe kisukari toka, toka, toka wewe virus yoyote kwenye mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Ninaita nguvu za urejesho. Wewe ambaye ulipoteza kazi, pokea sasa kwa upya. Ulipoteza biashara, ulipoteza mtaji, pokea tena kwa upya. Ulipoteza mume wako, yuko anarudi sasa kwa jina la Yesu. Vile vyote ambavyo haujapata unavisikiaga tu kwa wengine, pokea sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni mama, ni tasa, pokea mtoto kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ushuhuda mwakani majira kama haya, wewe mwanamke ambaye unanitazama ukapate mtoto katika jina la Yesu Kristo. Yes Lord. Asante Mungu mtakatifu. Asante Mungu wa huruma. Asante Mungu wa rehema. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme. Heshima, utukufu na mamlaka ni vyako katika jina la Yesu Kristo. Amen.